Mimi kuhusu kwamba nini kimefanyika ili mkoa wa Pwani uweze kufanya vizuri sana katika upande wa mapato, kwanza nianze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameweka mazingira mazuri ya kuwezesha nchi yetu kupata wawekezaji wengi, ameweka mazingira mazuri ya kuwezesha nchi yetu kuweza watu wakafanya biashara, uzalishaji ukafanyika. Lakini vile vile tunaona ameweka utaratibu mzuri wa utendaji wa serikali. Sasa katika sisi upande wa mkoa wa Pwani, kwanza kilichotokea ni kufahamu mkoa wenyewe. Lazima uweze kujua mkoa una potential kiasi gani, ni maeneo gani ambayo mnasema katika mkoa ni maeneo ya vipaumbele mnaotakiwa kuyasimamia, kwa sababu tunasema lazima uchague, utafute 20% inayokupa 80% ya mafanikio yako. Kwa hiyo lazima uweze kujipanga vizuri. Kwa hiyo tumejipanga kuweza kuangalia vyanzo vya mapato vilivyopo na kuhakikisha kwamba tunaweka timu nzuri, tunawapa uwezo wa watendaji wetu, tunaweka usimamizi mzuri na kuwekeana malengo. Kwa yale mapato ambayo tumeruhusiwa kisheria lazima tuyakusanye kwa kiwango kinachostahiki. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tumejaribu kuona ni maeneo gani tunaweza tukaingiza katika wigo wa mapato bila kuathiri mazingira ya uwekezaji. Lakini tatu ambalo ni kubwa zaidi ni kuweka mazingira bora ya kuweza kuvutia wawekezaji. Na hii tunaona mkoa wetu ni mkoa mkubwa katika upande wa uwekezaji, tunaongoza kwa upande wa viwanda, tuna viwanda 1453, 87 viwanda vikubwa, lakini tumevutia zaidi wawekezaji katika maeneo ya Kwala. Tuna Kwala Commercial City, tuna kongani za viwanda takriban sasa ukiacha Kwala kuna nyingine 23 na nyingine zinaenda zinaongezeka. Kwa hiyo swala kubwa ni kwamba lazima uachane tu na vyanzo vya asili uweze kutafuta na vyanzo vipya na usimamie vizuri, mwekeane mikakati, mjengeane uwezo, usimamizi mzuri wa malengo mnafuatilia, alafu mahusiano mazuri na wafanyabiashara na walipa kodi, mnaenda vizuri. Lakini kubwa zaidi utendaji wa pamoja. Tunafanya kazi kama timu moja na tuna lengo moja tukiongozwa na dira ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.